Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Umoja wa Ulaya na Uingereza zimejiunga na Marekani kutangaza kuwa zitashirikiana na Taliban, lakini haitowatambua kama serikali mpya Afghanistan.
Takriban watu 45 wamefariki dunia katika mafuriko ya ghafla yaliyokumba majimbo ya kaskazini mashariki mwa Marekani.
Waziri Mkuu wa New Zealand asema shambulizi lililojeruhi watu 6 katika duka kubwa huko Auckland lilikuwa la kigaidi.
First, I want to acknowledge these 6 innocent people who have been attacked. 3, I understand, are seriously injured. This was a violent attack. It was senseless, and I am so sorry it happened.
Na katika mjadala wetu leo tunaangalia nafasi ya wanawake katika uongozi na juhudi zilizopo kuhakikisha kwamba nao wapo kwenye meza ya maamuzi katika nchi zao.
Kwa sababu tunaamini wanawake na wanaume wote ni viongozi, wanaweza kuwa viongozi vizuri tu kwa usawa vizuri. Mtu asipimwe kwa wanawake wake wala wanaume wake, apimwe kwa uwezo wake, kwamba huyu mtu ana uwezo wa uongozi, basi itakuwa rahisi zaidi.
Machache kati ya mengi niliyokuandalia kwenye makala ya michezo. Kocha wa zamani wa Arsenal Profesa Arsene Wenger ataka mabadiliko kwenye kombe la dunia. Nao Simba Queens waendelea kupeta huko Kenya. Ungana nami Omari Mkambara ni kujuze mengi ya kimichezo muda utakapowadia.
Yote 9 10 ni habari kuu za dunia. Jina langu ni Fatma Abdallah. Mapigano yamezidi kuongezeka nchini Afghanistan kati ya Taliban na vikosi vinavyopinga kunyakuliwa kwa bonde la Panjshir. Wapiganaji wa upinzani wanasema wamerudisha nyuma wapiganaji wa Taliban na kuua mamia yao. Msemaji wa kikundi hicho ameiambia BBC kwamba walikuwa wamewakamata watu wa Taliban zaidi ya 50 na kuchukua tena eneo lililopo nje kidogo na bonde hilo. Siku ya Alhamis, msemaji wa Taliban alisema wapiganaji wao walikuwa wameingia katika mkoa huo na kusababisha maafa makubwa. Taliban wanasemekana wako karibu kutangaza serikali mpya ya Afghanistan ambayo itakabiliwa na changamoto kubwa ya kuendesha nchi iliyogawanyika sana na kusitishwa kwa misaada wa kimataifa. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa na Ulaya na Uingereza wamesema hawatatambua Taliban kama serikali mpya ya Afghanistan. Kundi hilo la wanamgambo la Taliban limesema limepokea ahadi kutoka China kuweka wazi ubalozi wake huko Kabul, ingawa Beijing imesema ubalozi huo unafanya kazi kawaida kwa sasa. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Dominic Raab amesema Uingereza haitambui Taliban kama serikali ya Afghanistan, lakini njia ya mawasiliano itakuwa wazi. Akiongea wakati wa ziara yake nchini Pakistan, Bwana Raab amesema hii ni mbinu ya kujaribu kusaidia watu ambao bado wanatafuta kuondoka nchini Afghanistan.
The approach that we're taking is we don't recognize the Taliban as a government.
Maamuzi ambayo tumechukua ni kwamba hatutambui Taliban kama serikali, lakini tunaona umuhimu wa kuwa na uwezo wa kushiriki kwa njia ya moja kwa moja ya mawasiliano.
Be able to engage in direct line of communication. And the reason being is clearly there are a whole range of issues that need to be discussed, including, first and foremost at the moment, the question of safe passage for British nationals and our so-called Arab workers, the Afghans who work for the UK The question of safe passage for British nationals and so-called Arab workers, the Afghans who work for the UK.
Na sababu ya kuwa wazi, kuna masuala mbalimbali ambayo tunahitaji kujadiliwa, ikiwa ni pamoja na kwanza, umuhimu kabisa wa sasa ni suala la usalama wa raia wa Uingereza, wafanyakazi wanaojulikana kama Arab ambao ni Waafghanistan waliofanya kazi kwa serikali ya Uingereza.
We need to be able to convey direct messages on these things because of the sensitivity.
Tunahitaji kuwa na uwezo wa kufikisha ujumbe wa moja kwa moja juu ya mambo haya.
The question of safe passage for British nationals and our so-called Arab workers, the Afghans who work for the UK government.
Kuna masuala mengine ambayo sitayasema kwa ndani hapa kwa sababu ni masuala nyeti, lakini tunahitaji kuwa na mazungumzo haya.
We need to be able to convey direct messages on these things because of the sensitivity. We need to be able to have that dialogue.
Bunge la Zambia limemchagua mwanamke wa kwanza kuwa spika wa bunge hilo. Nelly Mutti ambaye ni wakili aliyechaguliwa bila kupingwa na wabunge wapya chini ya utawala mpya unaongozwa na Rais Hakainde Hichilema. Majukumu ya spika ni pamoja na kuhakikisha mwenendo mzuri wa mijadala ya bunge pamoja na kuhakikisha kwamba wabunge wote wanadumisha nidhamu ya taasisi ya bunge. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jeshi la Nigeria limesema karibu wanamgambo 6,000 wa Boko Haram wakiwemo makamanda, wapiganaji na familia zao wamejisalimisha kwa mamlaka katika muda wa wiki chache zilizopita. Kamerun pia ilikuwa imetangaza kujisalimisha kwa mamia ya wanamgambo wa Boko Haram nchini humo hivi karibuni. Jeshi la Nigeria linasema kujisalimisha kwa wingi kwa wanachama wa Boko Haram kunatokana na operesheni kali ya kijeshi inayoendeshwa dhidi ya wanamgambo hao kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Alfred Lasteck na maelezo zaidi.
Kifo cha kiongozi wa Boko Haram Abubakar Shekau mwezi Mei mwaka huu huenda kumechangia hali hiyo kutokea. Baadhi ya wafuasi hao huenda wamejisalimisha kwa mamlaka au walijiunga na kundi pinzani la wapiganaji wa Islamic State Afrika Magharibi, ISWAP. Mamlaka nchini Nigeria zinasema sasa wanatoa wasifu kwa wale ambao wamejisalimisha kwa lengo la kuwapa ushauri na saha. Kulingana na Umoja wa Mataifa, uvamizi wa Boko Haram ulianza mwaka 2009 na umesababisha vifo vya watu 300,000 na mamilioni ya wengine kuachwa bila makao nchini Nigeria na nchi nyingine kadhaa katika eneo la Ziwa Chad.
Na hatimaye ni kwamba mwanachama wa kikundi la kigaidi cha Islamic State mzaliwa wa Uingereza Alexander Kotey amekiri mashtaka ya kula njama ya kuwaua mateka wa Marekani huko Syria. Bwana Kotey alikamatwa mwaka 2018 na kupelekwa Marekani. Ameakiri makosa hayo katika gereza moja huko Marekani. Kundi lake lijulikanalo kama The Beatles inadaiwa kuwateka nyara, kutesa na kuwaua waathirika wao huko Syria, wakiwemo waandishi wa habari na wafanyakazi wa misaada. Hata hivyo, wanatuhumiwa kushiriki katika video za kundi la IS zinazoonyesha wakiwakata mateka vichwa. Kotey anakabiliwa na kifungo cha maisha gerezani, japo hapo awali maafisa wa Marekani waliohakikishia Uingereza kwamba hatahukumiwa kifungo cha kifo. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdalla. Matangazo ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia FM redio wa shirika mbalimbali Afrika Mashariki na Kati. Aidha, yanapatikana katika mtandao wetu bbcswahili.com na katika ukurasa wa Facebook BBC Swahili. Jioni hii uko nami Martha Saranga na mwenzangu upande wa pili ni Caro Robi. Caro, mambo vipi?
Mambo salama kabisa Martha, na wewe?
Salama kabisa, wikendi inanukia, sivyo?
Siseme zaidi.
Karibu.
Haya, nashukuru sana msikilizaji. Utakuwa na mwenzangu Martha Saranga hapo baadaye akikuletea mjadala leo, tukiangazia swala la nafasi ya wanawake katika uongozi na juhudi zilizopo kuhakikisha kwamba nao wapo kwenye meza ya maamuzi katika nchi zao. Lakini kwa sasa tutizame ripoti na uchambuzi kuhusiana na masuala mbalimbali yanayogonga vichwa vya habari duniani kwa leo. Umoja wa Ulaya na Uingereza zimejiunga na Marekani kutangaza kuwa zitashirikiana na Taliban, lakini haitowatambua kama serikali mpya Afghanistan. Umoja wa Ulaya umesema ushirikiano wote kati yao utaambatana na masharti makali na itakuwa kwa ajili tu ya kuwasaidia raia wa Afghanistan. Hayo yanakuja huku Taliban ikijiandaa kutangaza serikali mpya, wakati ambapo maelfu ya wapiganaji wake wakipambana na vikosi vinavyopinga kundi hilo la wanamgambo katika bonde la Panjshir. Skola Kisanga na maelezo zaidi.
Kundi la Taliban limevamia Afghanistan kwa kasi kubwa, lakini wanapokaa Kabul wakipanga serikali yao mpya, bado kuna vikwazo vikubwa upande wao kutokana na mpasuko wa uwepo wa upinzani dhidi ya Taliban kaskazini mashariki mwa mji mkuu, ambao wamekataa kukata tamaa, ukiachilia mbali kuzungukwa na wanamgambo wa Taliban. Kiongozi mkuu wa Taliban Amir Khan Muttaqi amewataka wakazi wa eneo hilo la bonde la Panjshir kuweka silaha zao chini, lakini hata hivyo bado wanaonekana kutokubaliana na agizo hilo la kiongozi wa Taliban. Makumi ya wapiganaji wa Taliban wanasemekana kuuawa na wale wanaopinga kundi la Taliban katika maeneo ya mpakani tangu Agosti 15 na mapigano yanaendelea. Siku ya Alhamisi, msemaji wa Taliban alisema wapiganaji wao waliingia katika eneo hilo na kusababisha vifo vingi. Kundi la Taliban linasemekana kuwa karibu kutangaza serikali mpya ya Afghanistan ambayo itakabiliwa na changamoto kubwa ya kuendesha nchi iliyogawanyika sasa, ambayo hata hivyo imeondolewa misaada mingi ya kimataifa. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Dominic Raab amesema Uingereza haitambui Taliban kama serikali ya Afghanistan, lakini itaweka njia za mawasiliano uwazi. Akizungumza wakati wa ziara yake nchini Pakistan, Raab alisema hili ni jaribio la kujaribu kuwasaidia watu ambao bado wanataka kukimbia Afghanistan.
The approach that we're taking is we don't recognize the Taliban as a government.
Maamuzi ambayo tumechukua ni kwamba hatutambui kabisa Taliban kama serikali, lakini tunaona umuhimu wa kuwa na uwezo wa kushirikiana na kuwa na njia ya moja kwa moja ya mawasiliano.
We do see the importance of being able to engage and have a direct line of communication. And the reason being is clearly there are a whole range of issues that need to be discussed, including, first and foremost at the moment, the question of safe passage for British nationals and our so-called ARAP workers, the Afghans who work for the UK government.
Na sababu ya kuwa wazi, kuna masuala mbalimbali ambayo yanahitaji kujadiliwa, ikiwa ni pamoja na kwanza na la muhimu kabisa kwa sasa ni suala la usalama kwa raia wa Uingereza, wafanyikazi wanaojulikana kama ARAP ambao ni Waafghanistan walioifanyia kazi serikali ya Uingereza.
We need to be able to convey direct messages on these things. There are particular cases outstanding which I won't go into because of the sensitivity. We need to be able to have that dialogue.
Tunahitaji kuwa na uwezo wa kufikisha ujumbe wa moja kwa moja juu ya mambo haya.
British nationals and our so-called ARAP workers, the Afghans who work for the UK government.
Kuna masuala mengine ambayo sitasema hapa kwa undani zaidi kwa sababu ni masuala nyeti, lakini tunahitaji kuwa na mazungumzo haya.
We need to be able to convey direct messages on these things. There are particular cases outstanding which I won't go into because of the sensitivity, but we need to be able to have that dialogue.
Raab alisema hakuna mtu aliyetaka kuona hali ya kiuchumi na kijamii nchini Afghanistan ikiporomoka. Kwa hivyo basi, ikiwa hali itakuwa shwari, Uingereza itaendelea kutuma misaada kupitia mashirika ya kibinadamu.
We would be willing not to fund aid via the Taliban.
Tunatamani sana na tuna nia sio kufadhili misaada kupitia Taliban, lakini kupitia mashirika ya kibinadamu ambayo yanafanya kazi ndani ya Afghanistan. Ili hilo litokee, kuna haja ya kuwa na mazingira salama na madhubuti.
There needs to be a safe and secure environment.
Nyuma ya washambuliaji wanaopambana na Taliban, bonde la mashariki mwa Afghanistan limekuwa makao ya chama cha National Resistance Front NRF, kundi la makabila mengi linaloundwa na wanamgambo na wanachama wa zamani wa vikosi vya usalama vya Afghanistan, linaripotiwa kuwa na idadi ya maelfu ya watu. Picha zilizotolewa wiki hii zinaonyesha kile kinachoonekana kwamba kundi hilo limejipanga na lina silaha na mafunzo mazuri. Wakati huo huo, rais wa Urusi Vladimir Putin anasema kwamba kujiondoa kwa Marekani nchini Afghanistan kumesababisha majanga ya kibinadamu, hali inayoonyesha kwamba hakukuwa na somo lolote kuhusu historia ilivyo. Putin anasema juhudi za mataifa ya magharibi za kulazimisha demokrasia kwa nguvu zimeshindwa. Amesema vikwazo, iwe dhidi ya Urusi ama nchi nyingine, ni mwendelezo wa sera hiyo hiyo iliyoshindwa. Hata hivyo, hakutaja uvamizi wa Soviet wa mwaka 1979 nchini Afghanistan.
Россия не заинтересована в дезинтеграции Афганистана. Если это произойдет, вот тогда с кем будет разговаривать.
Urusi haina nia ya kuvunjwa kwa Afghanistan. Ikiwa hutokea, basi kutakuwa na mtu wa kuzungumza naye.
А если это так, то нужно подумать о том, что чем быстрее Талибан войдет в, так скажем, семью цивилизованных народов, тем легче будет контактировать и общаться, и как-то влиять, и задавать какие-то вопросы.
Tunahitaji kufikiri juu ya ukweli kwamba mapema Talibani inaingia, hivyo kuzungumza na jumuiya ya kimataifa kistaarabu itakuwa rahisi katika kuwasiliana, na kwa namna fulani itakuwa na ushawishi wa kuuliza baadhi ya maswali. Tunahitaji kujiunga na vikosi na kupambana na matatizo haya.
Но нужно всем вместе объединять усилия сейчас, вместе бороться с этими проблемами.
Nakubaliana na rais wa Kazakhstan kwamba bila shaka ni umuhimu kutafuta suala la kuhalalisha vikosi vya kisiasa nchini Afghanistan, kuzingatia kile kinachotokea nchini humo.
Согласен с президентом Казахстана, конечно, вместе нужно решать и вопрос легализации политических сил в самом, посматривая на то, что происходит в реальной жизни.
Putin pia alisema kwamba ikiwa Taliban itaingia katika familia ya kimataifa iliyostaarabika, basi itakuwa ni rahisi kuwashawishi. Scholar Kisanga, BBC.
Naam, na sasa tuangazie masuala ya New Zealand ambako polisi nchini New Zealand walimpiga risasi na kumuua mtu ambaye wanamtaja mwenye misimamo mikali baada ya kuwachoma watu kisu na kuwajeruhi watu wasiopungua 6 katika duka kubwa la Auckland. Zaidi na Halima Nyanza.
This afternoon at approximately 2:40 p.m., a violent extremist undertook a terrorist attack on innocent New Zealanders in the New Lynn Countdown in Auckland.
Ni Waziri Mkuu wa New Zealand Jacinda Ardern akielezea jinsi tukio lilivyotokea. Ameliita kuwa ni shambulizi la kigaidi lililofanywa na raia wa Sri Lanka ambaye alikuwa chini ya uangalizi wa polisi.
First, I want to acknowledge the six innocent people who have been attacked.
Aidha, amesema mwanamume huyo ambaye hajatambuliwa alikuwa msaidizi wa kundi la kigaidi la Islamic State.
Three, I understand, are seriously injured. This was a violent attack. It was senseless, and I am so sorry it happened.
Polisi walimuua mtu huyo ndani ya dakika moja za shambulio hilo lililotokea leo Ijumaa.
This was a violent attack. It was senseless, and I am so sorry it happened.
Akizungumza katika mkutano na wanahabari, waziri mkuu wa New Zealand ameelezea tukio hilo la mauaji kuwa la kuchukiza na baya na kwamba lilifanywa na mtu binafsi, sio imani.
The attack began at 2:40 p.m. and was undertaken by an individual who is a known threat to New Zealand. Lynn Countdown in Auckland.
Kati ya watu 6 waliojeruhiwa, watatu wako katika hali mbaya na mmoja yupo mahututi.
First, I want to acknowledge the six innocent people who have been attacked. Three, I understand, are seriously injured.
Meya wa mji wa Auckland Phil Goff ameiambia BBC kwamba wanafanya kila liwezekanalo kuhakikisha majeruhi hao wanapona. Amesema wote wameshtushwa na kile kilichotokea, lakini haki itatendeka haraka.
My understanding is that he had made his views clear.
Ukweli wangu ni kwamba alikuwa ameweka wazi maoni yake na kwamba alikuwa akipanga hatua hii, lakini katika demokrasia ya nchi haufungiwi kwa kutoa maoni ambayo unayo au ukweli kwamba unaweza kuwa unapanga kufanya uhalifu.
And that he had been planning this action. But in a democracy, you don't get jailed for the views that you hold or the fact that you might be planning to commit a crime. And the police were in a position where they could not put this man back into prison, but they regarded him as a sufficient threat that they needed to have him under 24/7 surveillance.
Na polisi walikuwa katika nafasi ambayo hawangeliweza kumrudisha mtu huyu gerezani, lakini walimuona kama tishio la kutosha kwamba walihitaji kuwa naye chini ya uangalizi wa masaa 24 kwa siku 7.
And the fact that
Na ukweli ni kwamba hawakuwa na majeruhi zaidi, ni kwa sababu polisi walikuwepo na waliweza kuingilia kati na kumpiga risasi mtu huyo wakati aliendelea kuwashambulia watu kwa kisu chake.
And the fact that there weren't far more casualties was because the police were there and were able to intervene and shoot the man when he advanced on them with his knife.
Shambulio hilo limetokea katika duka kubwa la Countdown huko Lynn Mall katika wilaya ya New Lynn. Mshambuliaji huyo ameripotiwa kuchukua panga katika duka hilo na kuanza mashambulizi kwa kasi dhidi ya raia. Kikosi maalum cha polisi kilikuwepo karibu na eneo hilo.
Naam, ni ripoti yake Halima Nyanza. Msikilizaji, ni kukumbushe tu kwamba matangazo haya ya Dira ya Dunia yanasikika pia kupitia mtandao wetu bbcswahili.com, ambako hapo pia unaweza kujisomea taarifa kemkem. Nyingine huwa hazifiki hapa kwenye Dira, lakini hapo kwenye mtandao zimechambuliwa vilivyo, unaweza kupitia hapo na kusoma. Na vile vile pia tunapatikana mubashara kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako pia unaweza kutuachia maoni yako kama Giladi Mfipa wa viwanja vya jiji la Mbeya na vitongoji vyake, anasema anawapata vizuri BBC, endeleeni kutupatia taarifa kemkem, asante sana. Pamoja na Wile Rais wa Amani kutoka Chato Geita, Tanzania. Ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, saa 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia leo jioni: Umoja wa Ulaya na Uingereza zimejiunga na Marekani kutangaza kuwa zitashirikiana na Taliban, lakini haitotambua kama serikali mpya Afghanistan. Waziri Mkuu wa New Zealand Jacinda Ardern amesema shambulizi lililojeruhi watu 6 katika duka kubwa huko Auckland lilikuwa la kigaidi.
Kwa sababu tunaamini wanawake na wanaume wote ni viongozi, wanaweza kuwa viongozi vizuri tu kwa usawa vizuri. Mtu asipimwe kwa wanawake wake wala wanaume wake, apimwe kwa uwezo wake kwamba huyu mtu ana uwezo wa uongozi, basi itakuwa rahisi zaidi.
Na katika mjadala wetu hii leo tunaangalia nafasi ya wanawake katika uongozi na juhudi zilizoko kuhakikisha kwamba nao wapo kwenye meza ya maamuzi katika nchi zao. Hii ni BBC. Karibu tena msikilizaji, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, mimi ni Caro Robi na haya ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mwenzangu Martha Saranga atakuja kwako baadaye na mjadala wetu leo tukiangazia nafasi ya wanawake katika uongozi. Lakini tukisonga mbele na sasa tukielekea huko Uganda, jeshi la Uganda UPDF limethibitisha kumkamata naibu wa mkuu wa chuo kikuu cha Victoria mjini Kampala, Daktari Lawrence Muganga. Msemaji wa jeshi hilo Brigedia Flavia Byekwaso amefahamisha BBC kwa njia ya simu kuwa Dr. Muganga anashikiliwa na vyombo vya ulinzi na usalama kwa tuhuma za kijasusi. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Kwa mjibu wa jeshi la UPDF kupitia kwa msemaji wake wa jeshi hilo Brigedia Flavia Byekwaso, vikosi vya ulinzi na usalama vimemkamata Daktari Lawrence Muganga jana katika ofisi yake ya chuo kikuu cha Victoria mjini Kampala na kumaliza uvumi na taarifa za utekaji nyara zilizokuwa zikisambazwa katika mitandao ya kijamii kama anavyoeleza.
Held by security yesterday. He was held
Alikamatwa na vikosi vya ulinzi na usalama jana kwa tuhuma za ujasusi, kwa sababu kuna vitu vingi vinavyosababisha kushukiwa kwake. Kwanza, hana pasipoti ya Uganda na hakuna ushahidi kwamba amewahi kuomba uraia wa Uganda huku akiwa na pasipoti ya nchi nyingine ya Canada.
the other country while holding a passport, yeah, Canada.
Mmoja wa wafanyakazi wa chuo kikuu cha Victoria ambaye hakutaka jina lake litajwe amefahamisha vyombo vya habari kuwa alikamatwa ofisini kwake na askari watatu waliovalia nguo za kiraia na kumweka pingu na kumburura hadi kwenye gari lililokuwa na wengine wanne wakimsubiri wakiwa na silaha mkononi. Hata picha za video zilizosambazwa kwa baadhi ya mitandao ya kijamii zinaonyesha jinsi alivyokamatwa. Lakini msemaji wa jeshi la UPDF Brigedia Byekwaso amekanusha kumburura Muganga. Mpaka sasa haijulikani Muganga ambaye ni Mnyarwanda kama ni raia wa Rwanda, kwani kufatana na msemaji wa jeshi la UPDF ana pasipoti ya Canada kama anavyoelezea tena.
It is now how the investigations will
Huu ndio upelelezi utatufahamisha baada ya kumalizika kwamba kama ni mzaliwa wa hapa sehemu gani. Hawezi kusema kwa sasa amezaliwa hapa bila kuonyesha nyumbani kwao na vitu vingine vingi.
like without showing a home, without what, all those things.
Daktari Muganga ni miongoni mwa viongozi wa kabila la Wanyarwanda nchini Uganda ambao wanaomba serikali kuwakubali kubadili kabila lao la Wanyarwanda wa Uganda kuwa Abavundimwe ili kuondoa mgongano wa kuwafananisha na kabila la Wanyarwanda nchini Rwanda. Uganda na Rwanda hawajawa na uhusiano mzuri tangu serikali ya Rwanda ilipotuhumu Uganda kusaidia waasi wa taifa hilo wanaotaka kuangusha serikali ya Kigali, huku Uganda nayo ikidai Rwanda kutuma majasusi kupeleleza Uganda. Rwanda ilifunga mpaka wake wa Uganda wa Gatuna mwezi wa Machi mwaka 2019 na kuwazuia raia wake kwenda nchini Uganda kwa hofu ya kuwakamata bila makosa. Isaac Mena, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Tukitoka huko Uganda, katika taifa jirani na Uganda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watu 12 wameaga dunia na wengine 4500 wanaugua kutokana na kuvuja kwa majimaji yanayodaiwa kuwa na sumu kutoka kwenye mgodi wa madini ulioko nchi jirani ya Angola. Waziri wa mazingira Eve Bazaiba amesema kuwa serikali ya DRC itadai fidia kwa uharibifu uliotokea, lakini mpaka sasa hakuna tamko lolote kutoka kwa kampuni hiyo ya madini inayotuhumiwa. Mbelechi Msoshi na maelezo zaidi.
Waziri mkuu naibu husika masuala ya mazingira Eve Bazaiba amesema kuwa zaidi ya watu 4,000 wamegonjeka huku wengine wengi wakihofia kupoteza maisha yao, na kuwa serikali imeanzisha uchunguzi ili kustaki kampuni ya Angola iliyohusika na kuchafua maji ya mto Kasai.
Batu karibu 4,500 wanagonjwa magonjwa ya tumbu, wanawake wanagonjwa pia, na ngozi ya watu inaharibika na ile kama dawa mbaya ilitupiwa kumaji. Inye Kongomani tunaomba ni kuitika ya ile kampuni ya kulipa ile malipizi iko lazima sana, lakini sasa hatuyafikia kule juu tungali tunafanya maevaluation ya kujua namna gani batu ngapi wenye wanakufa. Sawa, sasa tuko tuna 12, wangapi wanagonjwa kabisa kabisa na bitu ngapi yenye inaharibika ile banapashwa kulipa ile malipizi.
Waziri huyu amesema mbali na watu, mifugo, wa mnyama wa pori na hata samaki wameathiriwa baada ya kunywa maji hiyo iliyokuwa na sumu.
Tangu tarehe 26 mwezi wa 7 mpaka sasa, Bakongomani wa Kasai, wa Kwilu na Mai Ndombe walipata shida kubwa ya kuharibishwa ya maji kutoka kampuni ya Diamond inapatikana Angola. Sasa samaki ina wawa mingi na kiboko mbili tunafisha kiboko mbili Ilebo, na watu wanapata shida ya mai ya kunywa, mai ya oga na mai pia ya kutumiza makazi mbalimbali, na inaleta shida hasa hasa na wa fisherman benye kuwa samaki kule kumaji.
Ni tangu mwanzoni mwa mwezi ya Agosti ndo rangi ya maji ya mto Kasai ilianza kuchukua rangi nyekundu. Kwa mujibu wa wataalamu wa Wizara ya Mazingira, kuna tishio pia mto Kongo katika sehemu yake ya Kinshasa, maji pia yachafuke na samaki ianze kufa.
Ni Mbelechi Msoshi huyo na taarifa hiyo kuhusiana na maji hayo ambayo yanasemekana yameathirika na kemikali kutoka taifa jirani la Angola. Tukisonga mbele sasa, tukituama Tanzania ni nchi ya tatu kwa wingi wa mifugo barani Afrika ikiwa na zaidi ya ng'ombe milioni 25 na mbuzi milioni 16. Maini, figo na nyama za mifugo hii hupendwa sana na walaji, lakini sasa uume wa ng'ombe na mbuzi imekuwa biashara kubwa nchini humo kutokana na mahitaji yake. Yusuf Mazimu na maelezo zaidi kutoka Dar es Salaam.
Yaani kiukweli nyeupe. Nimefika bei vizuri, umefika bei.
Hizi ni stori kuhusu uume wa mbuzi na ng'ombe pamoja na korodani zake,
Mimi naitafuna fubu sasa hivi, yani unaweza ukafika 2000 mpaka 500 3000.
viungo vya uzazi vyenye kutafutwa sana na adimu kwa watumiaji.
Unaweza ukafika mezani. Meza ziko tano au meza zote zile pale ukakuta mtu anayo hii na nazo mbili tu labda mezani.
Nikiwa hapa Vingunguti, Dar es Salaam, katika moja ya machinjio na soko kubwa kabisa la mbuzi, namuuliza mmoja wa wapenda kula uume wa mbuzi pamoja na ng'ombe kwamba ilikuwaje akajikuta anapenda kula viungo hivi.
Kweli sijui nilikuwa najisikiaje. Lakini siku moja jamaa anafika pale anambia kata hii hapa.
Ukajaribu
Kaambia wewe onja nyama. Imeiva vizuri mno. Fanya hivi. Naona kama laini fulani hivi. Okota ya pili, chokea kwenye pilipili. Baba.
ikakuvutia.
Kanivutia sana.
Wanaokula wanasema uume wa ng'ombe ama mbuzi wanakula kama kitoweo.
Nyama moja ambayo yani laini sana. Hapo yani inakuwa kama kwanza uliza bei sasa hivi wanavyouza ile pati. Fika pale mzigo unaambiwa hii 3000 2500. Hamna ya buku. Labda ya buku akukatie. Yani hata kama ni kadogo vipi.
Wasiopenda uume wa mbuzi ama ng'ombe kuula wala hawafichi hisia zao.
Kwanza zile yani sasa hivi ni adimu. Ukienda wanakuta manyama
Siutaki.
Kwa nini?
Ah, nitakulaje uume?
Ujibu swali.
Unapewa hivi hapa kilo 5, kilo 3, utakula.
Siwezi kula uume.
Ndio hapa mimi namtetea kashanyosha maelezo.
Kwa nini? Nikila natapika.
Kila unatapika. Kwa nini utapika?
Kwa mara ya kwanza leo najaribu kula Uume wa mnyama nimenunua shilingi 2500, lakini acha niingie kwenye gari, sitaki macho ya watu. Ngoja nijaribu kidogo. Kwa kweli ladha yake tu ni tamu kama tu nyama tu ya kawaida, haina tofauti sana.
Hii shughuli na miaka nayo 6 na
Onesmo Mbasha kwa miaka 6 anafanya biashara hii ya kuuza uume wa ng'ombe.
sababu hata nilivyoianza nilianza na mikataba mkubwa wa milioni 35 na kuendelea mpaka nikafikia milioni 100. Kwa hiyo ni shughuli ambayo naifanyaga kwa ukubwa tu kulingana na ninavyoipokea.
Onesmo anasema anauza bidhaa hii mpaka China usiku kucha, anasaka na kukusanya uume wa ng'ombe.
Ni shughuli ambayo nimeianza kwa ukubwa, kwa maana hiyo namshukuru Mungu. Na kesha usiku mara nyingi sana mimi nakesha usiku, nakuwepo hapa usiku kusanya hizo, na hata pia mimi ninapokuwa sipo, wapo vijana wangu ambao wanakusanya na wanaleta hizi ume kwa Wachina. Ya kwanza kabisa ni mboga, zingine wanaenda kufanya kwa ajili ya kutengenezea sehemu ambapo unafanyia operation, zile nyuzi ambazo unaambiwa bwana hizi zinaungana na nyama, mara nyingi zinakuwa ni zile.
Unakusanya mzigo kiasi gani wewe kuweza kutosheleza kupeleka mpaka nje ya nchi?
Mzigo unakuwa ni mwingi, kwa siku utakusanya kilo hata 250, 300. Saa 4 usiku.
Onesmo amejenga kwa uume wa ng'ombe, ameajiri watu zaidi ya 100 na anaingiza mamilioni ya fedha kwa bidhaa hii ya uume wa ng'ombe.
Saa 4 usiku.
Namuuliza wakati anakuja na wazo hili, jamii na mwenza wake walipokeaje?
Mimi bado sijaoa. Ila tu jamii kama jamii watu walikuwa wanachukulia kulingana na ukienda sehemu ambazo naanika, watu walikuwa wanashangaa. Wanashangaa, si unajua si wa Afrika vitu vingi kuvipokea inakuwa ni kwa kushangaa mara nyingi.
Nafikiri itakusaidia kuoa sasa. Maana hujaoa. Tunakwenda kuoa sasa.
Tumuombe Mungu, maana mipango ya Mungu.
Tumuombe Mungu. Inshallah, inshallah.
Asante.
Omari, siku zote huwa hujachangamka hivi, leo umesikia watu wanakula vitu vitamu vitamu.
Kuna vitu vigumu sana kuvitafuna. Yaani sijui watu wanawaza nini yani.
Yaani kila siku napata kitu kipya cha kunichochea mimi kuja huko Dar es Salaam. Unajua sijawahi kufika Dar es Salaam mimi tangu nizaliwe.
Unajua kiuhalisia kabisa kuna vitu vinaitwa ashua vitamu sana, inabidi uje ujaribu.
Mojawapo hivyo eh? Hivi Yusuf amesema pia wanawake wanakula.
Vitamu sana.
Nikawa nakiuka mila na desturi.
Ruksa haina maadili. Yaani hii ni nyama kama nyama zingine, kwa hiyo kila mtu anaruhusiwa kula. Wataalamu wa masuala ya nyama Afrika.
Hebu fanye uchambuzi, fanye utafiti uone kama pengine wanaspoti wa kila ume wa ng'ombe na mbuzi pengine watapata nguvu zaidi, hasa wale wa mbio za marathoni.
Shukrani. Naam, shirikisho la kandanda duniani linachunguza vitendo vya kibaguzi ambavyo vilifanyiwa wachezaji wa timu ya taifa ya England hapo jana kwenye mechi ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia dhidi ya Hungary, mchezo ambao ulipigwa huko Budapest. Nyota ambao walilengwa zaidi alikuwa ni Raheem Sterling pamoja na Jude Bellingham, na ndio ambao walikuwa walengwa wakuu. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amehimiza FIFA kuweza kuchukua hatua ili kuweza kukatisha tabia hizo katika michezo. FIFA wanasema watachukua hatua mara moja tu baada ya ripoti ya wasimamizi wa mchezo huo watakapokuwa wamezipeleka. Shirikisho la soka Ulaya UEFA limewapiga adhabu Hungary ya kuto kuingiza mashabiki kwenye michezo mitatu. Hii ni kutokana na vitendo hivyo vya kibaguzi na vile ambavyo vilifanyika kwenye michuano ya Ulaya hapo mwezi Juni. Naye mkurugenzi wa michezo wa FIFA Arsene Wenger, ambaye ni meneja wa zamani Arsenal, ametaka michuano ya kombe la dunia ifanyike kila baada ya miaka miwili na sio miaka minne kama ilivyo sasa. Wenger amesema hii inaweza ikasaidia kukuza mpira na wazo lake hili nataka litumike kuanzia 2028 ikiwa ni miaka miwili tu baada ya kufanyika kombe la dunia la mwaka 2026. Na katika masumbwi nchini Tanzania, bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo anashuka dimbani usiku huu kuzipiga na Julius Indongo kutoka kule Namibia. Mwakinyo anawania ubingwa wa ABU wa uzani wa kilo 69. Daniel Mlimuka, mchambuzi wa michezo pia ambaye ni mwanahistoria wa masumbwi, anatuelezea zaidi kuhusu pambano hili.
Ni pambano ambalo naweza kusema ni pambano la kimtego kwa sababu wasifu wa mabondia wote wawili unaonyesha kwamba wote wana uwezo wa kuondoka na mkanda huu usiku wa leo. Nikianza na Mtanzania Hassan Mwakinyo, hana mapambano mengi, lakini vile vile amepoteza mapambano machache sana. Mwakinyo amepoteza mapambano mawili. Kwa mentality ya Mwakinyo, kwa ukomavu wa akili ambao Mwakinyo anao, kupitia maneno yake, kupitia jitihada zake mazoezini, anaonyesha ni bondia ambaye anajiamini na yupo tayari kuingia na bondia wa kaliba yoyote ile. Lakini upande wa pili nikija kwa Julius Indongo, uzoefu wake, amepigana kwenye level kubwa ya masumbwi duniani.
Ni pambano ambalo naliona bondia yoyote yule atakayetumia ubora wake kwa namna yoyote ile atapata matokeo mazuri, lakini mi nadhani kama Hassan Mwakinyo kwa uzito wa makonde aliokuwa nao atafanikiwa kuyapenyeza kwa Julius Indongo. Simuoni Julius Indongo ambaye ametoka kupigana kilogramu 61, 63 kuhimili ngumi za bondia wa kilogramu 69 kama Mwakinyo ambaye amezoea kupigana kwenye uzito huo. Uzito ni mpya kwa Julius Indongo, na mapambano yote ambayo Indongo amepoteza kwenye uzito huu, ukiachana na ile aliyopigwa na Terence Crawford moja. Hizi KO nyingine mbili amepoteza kwenye uzito aidha wa kilogramu 66 au kilogramu 69 ambazo Hassan Mwakinyo anapigania.
Na katika kuhitimisha, timu ya wanawake ya Simba, Simba Queens, imetinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati baada ya kupata ushindi wa kishindo wa goli 10-0 dhidi ya klabu ya Fadi huko Djibouti, na ikiwa ni mchezo wa mwisho wa kundi A, na ipo Simba wanakwenda kucheza hatua ya nusu fainali. Ni hayo tu.